Hello brother.
Vipi mdogo wangu? Umefanikiwa kwa chochote?
Bado kaka, ila ndo napambania. Nimeshaongea na mzee, amekubali kutugawia 60% na kampuni yao kubaki na 40. Inamaanisha kampuni yetu ndo itakuwa juu yao. Akisha nikabidhi, mimi ndo nitakuwa final say na kila kitu kitarudi katika mikono yetu.
Safi sana mdogo wangu. Na vipi kuhusu ndoa?
Ndoa nitafunga, nitaolewa na Kisai na nitalipiza kisasi kwa ajili ya baba yangu.
Mdogo wangu, kwa nini usiolewe na Kipi?
Hapana, kwa sababu KP nampenda sana. Nikiolewa na KP nitakuwa nawaza tu mambo ya mapenzi, nitashindwa kufanya kazi na mimi nataka nianze kuifanya kazi yangu rasmi. Kwa hiyo ni lazima niolewe na Kisai.
Na uhakika na maamuzi yako?
Ndiyo, kwa sasa nimeamua kuweka mapenzi pembeni na ndio maana simhitaji KP. Namtaka huyo Kisai nimnyooshe na nilipe kisasi kwa ajili ya baba yangu.
Halo, halo. Mdogo wangu, mbona upo kimya?
Subiri kaka.
Sawa.
Yaani Danula sio hata muoga yani.
Unafanya nini kwenye kabati langu?
Basi mwanzo niijisha huku ili ukija nikushtue. Nashangaa hata uogopi yani.
Mimi nashukuru Mungu hata sio muoga.
Naona. Basi mwanzo nilijua utashtuka.
Hapana, ila na pressure. So, siku nyingine usirudie kufanya hivyo maana unaweza ukanishtua nikadondoka.
Usijali, sitakufanyia tena hivyo bi harusi mtarajiwa.
Haya mwaya.
Basi ngoja mimi nikaendelee na kazi zangu. Bye.
Haya. Mpuuzi, unadhani sijakushtukia? Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Nyie mnashirikiana, ila mimi nitadili na mmoja baada ya mwingine.
Vipi mama mtu?
Safi tu kipenzi.
Vipi, usharudi nyumbani?
Ah, hapana.
Basi sawa, mi naenda pale, ukirudi utanikuta.
Sasa funguo utazipataje?
Umesahau kama na funguo za akiba?
Lakini si ungesubiri mpaka nirudi ndo uje?
Hapana, hivi ninavyokuambia niko njiani. Wewe ukirudi utanikuta.
Sawa, sawa. Wewe, we mkaka, wewe, wewe. Amka, amka basi. Wewe, we mkaka, we mkaka, wewe, we mkaka. Amka basi. Wewe. We mkaka. Amka, amka, bibi wangu anakuja, amka. We mkaka, wewe amka.
Ina maana Nora anajua mzee mahali alipo na yeye yupo kimkakati pia. Kwa kifupi ni silence killer, anaua kimya kimya huku akismile. Na yeye bila shaka ndo aliyekuwa ametega CCTV kamera humu ndani. Huu mchezo mbona unafikirisha? Halo madam.
Vipi, ulifanikiwa kumchunguza huyo Nora?
Madam, kuna vitu nahitaji kuvichunguza zaidi. Kisha nikishapata majibu ya uhakika nitakujulisha.
Niambie Muli, ni vitu gani hivyo?
Ni mambo mazito mno na siwezi kukuambia kwenye simu.
Na ni kumuhusu nani? Niambie Muli, nini kinaendelea huko?
Kumuhusu huyo huyo Nora, nimemchunguza kwa uchache na kuna vitu nimevijua, ila bado naendelea kumchunguza zaidi ili nipate vitu vya uhakika.
Sawa, kuwa makini Muli, nakuaminia.
Nipo makini sana na kazi yangu madam.
Hadi muda huu tunavyozungumza hajakushtukia, si ndio?
Ndiyo, bado hajanishtukia.
Sawa, fanya kazi yako kwa ustadi mkubwa Muli.
Sawa, na tena umenikumbusha kitu, ngoja nikafuatilie. Danora,
Umeshtuka eh?
ndio umenishtua.
Si unapenda michezo ya kushtuana wewe. Sasa kwa nini unashtuka?
Hapana, umenishtukiza.
Mm. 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 Ah. Yeah. Mm. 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 Mm.
Baby.
Fungua mlango.
Mbona kama unaogopa? Mi nimekuja ili tuzungumze tu Muli jamani.
Sawa, karibu.
Hivi Muli, kwa mfano mtu akionyesha kukupenda alafu ukagundua kuwa anafuatilia maisha yako ili tu akuangamize, huyo mtu utamfanya nini?
Ni nani huyo unahisi anakufuatilia maisha yako?
Ni Kisai.
Anakufuatilia kivipi?
Ananifuatilia tu, anataka kunijua kiundani.
Jamani, kukufuatilia si kawaida kwa sababu wewe ni mpenzi wake.
Sio kawaida Muli, kwa sababu siku zote ukipekenywa sio kuhusu, utakutana na anayekukera. Na kumchunguza mtu usiyemfahamu kiundani ni sawa sana wakata kitunguu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kwenda deep ndivyo utakavyozidi kuumia.
Danora, mbona kama mafumbo?
Mafumbo yapo kwa ajili ya wajinga, ila waelevu huwa wanayaelewa upesi sana na kuyafanyia kazi. Mi yangu ni hayo tu.
Basi kama ni hivyo, Kisai afanye vizuri.
Yes, mambo ya kuchunguza chunguza watu, ipo siku atamtokea puani. Wifi anapiga, ngoja nimsalimie.
Muli, kuna jambo lingine nahitaji ulifanyia uchunguzi wa haraka zaidi. Ni kuhusiana na huyo Nora.
Wifi, ni mimi Nora.
Nora, vipi, uko poa?
Niko poa wifi yangu, nimekumisi sana.
Mi ni mzima tu jamani, wifi yangu, nimekumisi mno.
Unakuja lini? Hata mimi pia nimekumisi sana wifi yangu.
Nitakuja tu wifi, ile siku mambo si ya kwenda sawa, ila nitakuja tu.
Sawa wifi, Muli huyo hapa.
Sawa Nora, mpe simu.
Madam. Nipo na Nora hapa, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakuuliza vipi, unafanya kazi vizuri na je, kuna changamoto yoyote?
Kazi nafanya madam, hakuna changamoto yoyote ile.
Sawa, nikisikia umeleta fujo kwa namna yoyote ile, nitakurudisha kwenu.
Hapana madam, siwezi kuleta fujo.
Aya, kazi njema.
Haya bye, mimi naondoka zangu.
Nataka nikutoe humu ndani ila kwa kazi maalum.
Ah, kazi gani tena baba? Mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote ile ili mradi nitoke humu ndani, maana mbwa wa humu wanang'ata balaa.
Vema.
Nimesema fungua mlango.
Kwani unataka nini?
Yaani unaniuliza mimi nataka nini? Fungua mlango sasa hivi. Nasema fungua, nitakuja utandike mabao huko. Nakwambia unafungua au ufungui?
Sawa, nafungua.
Vera, unafanya nini muda wote?
Na ukifika hapo uwe makini sana. Nafikiri umenielewa. Na hayo ndo maelekezo ya kazi ya kwanza. Nafikiri umenielewa vizuri.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Safi. Sasa wacha mimi nimpigie kijana wangu, na kisha baada ya kuongea naye nitakupa maelekezo ya kazi ya pili.
Sawa.
Vera, hivi kweli uko sawa?
Ndiyo, kwani vipi?
Kijana wangu naona hapokei. Sasa twende kwenye maelezo ya kazi ya pili.
Ah, sawa.
Hiyo simu yako usiliseme imeibiwa wewe. Alafu leo inaita ndani, si ndio? Inaonekana uko na bwana wako hapo, si ndio? Sasa nisubiri, nikirudi utanitambua. Utanitambua Vera na utajuta.
Ah, mimi niseme asante kwanza kwa kunisamehe, kwa sababu kipindi chote hicho ambacho nimekaa humu ndani nilikuwa nikijifunza ni upande upi mzuri na upande upi mbaya, na nikuhakikishie tu kazi yako yote ulionipa nitaifanya kwa ufasaha.
Safi.
Vipi, mbona nasikia kelele? Kuna nini kwani?
Yaani wewe ungejua jinsi gani umenisababishia matatizo, usingeleta pua yako hapa.
Kwa nini? Aliyokuwa anakuletea fujo ni nani hapa? Kwa tipo wako au?
Afu koma kumwita mpenzi wangu tipwa tipu.
Haya sasa, nishamuita tipwa tipwa, unasemaje? Tipwa tipwa, tipwa tipwa.
Yaani wewe umeshanisababishia mimi matatizo kiasi kwamba anaenda huko anarudi hapa anipige, na wewe bado unaniongelesha vibaya. Hebu fanya uondoke bana.
Atakupiga?
Ndiyo, huwa hatani yule. Wewe fanya uondoke bana. Ah.
Niondoke vipi wakati nimesikia kwamba anarudi? Na akirudi akikupiga je?
Wewe kuhusu, wewe fanya uondoke zako. Kwani napiga mimi napigwa wewe?
Kwa hiyo unanifukuza?
Ndiyo, beba kila kilichokuwa chako na uondoke.
Okay.
Sasa mbona unachukua na simu yangu? Nimekwambia beba vilivyokuwa vya kwako tu na uondoke.
Vitu vyangu vyote nachukua, siachi kitu. Na hii simu kwa sasa ni mali yangu.
Aya sawa, chukua hiyo simu kama itakutajirisha. Roho mbaya tu. Maana yani ndio maana uninepi kwa sababu ya roho mbaya. Simu yangu nang'ang'ania. Haya beba, nenda nayo. Si utatajirika na hiyo simu, si itakutajirisha? Haya beba.
Umemaliza au sio?
Hi! We vipi? We vipi unanipeleka wapi? We vipi?
Nisikilize, umesema nichukue kila kitu changu na kuanzia sasa wewe ni mali yangu. Lazima niondoke na wewe kwa sababu siwezi kukuacha hapa ukapigwa wakati wewe ushawahi kunisaidia.
Niache! Niache! Niache nishushe! Niache! Unanipeleka wapi? Niache! Niache! Nishushe, niache!
We Muli. Muli. We Muli.
Abe!
Emjo.
Abe.
Sikia. Kuna mtu anagonga huko getini. Nenda katizame ni nani.
Sawa. Tangu lini haya mahaba? Huyu Nola amekuja kivingine na inaonekana na misheni ya hatari sana. Ngoja tuone panapo.
Baby. Unajua ungekuwa hivi kila siku. Sikufichi. Ningenenepa sio kwa hizi raha.
Kweli?
Ya, kweli kabisa.
Na hapa ndo nimeanza. Ukinioa nitazidisha mahaba.
Eti swala la ndoa ni swala ambalo lipo karibu yetu mno, na very soon na kwenda kukuoa kipenzi.
Kaksai, kuna mgeni wako nje.
Mgeni gani tena sasa hivi? Huoni niko na enjoy na mke wangu hapa?
Nenda tu kamsikilize baby.
Eti? Okay, kwa ajili yako sina budi, wacha nikamsikilize. Wewe.
Bosi, nimekuja walai japo tuzungumze kidogo tu.
Sasa kwa nini usingenipigia simu na tukazungumza kwenye simu? Okay, anyway, njoo tuzungumze huku, njoo.
Bosi, mimi nitaka nikupigie simu lakini simu yangu iliharibika.
Okay, sawa. Simu yako iliharibika.
Na ulikuwa wapi kipindi chote hicho?
Mimi nilipata majanga kidogo bosi wangu tangu kipindi kile uliponigea hiyo kazi, na ilibaki kidogo tu Kepi na mwenzie wanikamata, ila nikawazidi nguvu. Tangu hapo ndo wakaanza kuniwinda, jambo lilosababisha mimi nikarudi kwanza kijijini, kwa sababu mimi nilikuwa sina tena connection na wewe. Na baada ya kufika huko kijijini, nimeona maisha yamenipiga sana, ndo nikaona sio kweli, kwa nini nihangaike na vilimo huku aliyakuwa huko mjini bosi wangu yupo.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi nimekuja hapa bosi, walau nipe hata kibarua cha kulinda geti tu.
Sawa, sawa. Umekuja kipindi mwafaka. Umekuja kipindi ambacho hata mlinzi wa getini hapa ameshaondoka tangu majuzi. Sasa basi, wewe nenda nyumbani, alafu kesho urudi kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Bosi wangu asante sana, Mungu akubariki baba.
Sawa sawa, usijali, wewe nenda, wewe nenda. Nenda.
Asante sana bosi.
Tutaonana kesho, nenda.
Oh, alhamdulillah.
Vipi? Mbona umechelewa kurudi namna hiyo?
Kuna session kidogo imetokea nyumbani kwa limit. Kwa ilikuwa na solve kidogo.
Issue gani hiyo?
Ni issue ndogo tu, wala sio issue kubwa wala nini. Yule bwana yake alikuwa anazingua, kwa ilikuwa anamtimua.
Okay, kwa hiyo binti sasa hivi yuko wapi?
Manzi yuko magetoni, nimemhifadhi kwa muda.
Sawa, na vipi kuhusiana na ripoti za kule ofisini ulipoenda?
Ni vile vile tu kama tulivyokuwa tunamshuku. Yule binamu yako sio mtu mzuri kwetu. Na yuko pale kwa ajili ya maslahi yake tu. Kifupi anataka na yeye hicho kiti.
Okay. Kwa kusema hayo maana yake ni kwamba official katika mtanange wa kugombania kiti tupo watu watatu. Kwa maana ya kwamba binamu, mimi na Kisai.
Mimi nahisi tuko wanne kwa sababu awali ilikuwa na mwisi binamu yako ndio atakuwa ametega CCTV kamera pale sebleni. Lakini nikaja kugundua kuwa yeye hakuhusika na lolote lile. Na pia kuhusu Kisai, alivyoiona ile CCTV kamera alistuka na kwenda kuivunja. Kwa hiyo kama binamu yako hakuhusika kwa hili na Kisai pia hakuhusika kwa hili na sisi hatukuhusika kwa hili, je, ni nani atakuwa ametega CCTV kamera pale?
Okay. Kama wote hatuhusiki, maana yake ni kwamba aliyetega CCTV kamera hatoki mbali isipokuwa mule mule ndani. Kama sio Nora basi ni Muli, na kama sio Muli basi ni mama.
Mama, hadi mama yako unamhusisha?
Yes. Katika uwanja wa vita Pablo, hauruhusiwi kumwamini mtu wa aina yeyote ile. But sikumhusisha mama moja kwa moja, ila nimemshuku tu. Lakini jambo zuri na jema ni kwamba very soon tutakwenda kujua ni nani aliyehusika na nani ni mtu wa nne, kwa sababu nimemtuma yule kijana tuliyemteka aende pale nyumbani kwa kazi maalum. Ataifanya kazi pale na kutupatia information ya vitu vyote vinavyoendelea pale nyumbani. Kwa hiyo muda si mrefu tutakwenda kujua mtu wa nne ni nani. Nia yangu ni kwamba tujue mpinzani upi ni mdhaifu na mpinzani upi ni mwenye nguvu, ili tupambane naye vema.
Good idea blaza.
Yes, kesho tutaanza rasmi harakati za kupambania kiti.
Oh, baridi haina shida.
Okay, vipi? Kwa hiyo usiku unaenda kulala kwa yule binti?
Usiku huu?
Yeah.
Blaza, unajua yule nati, alafu mimi bolti. Alafu ukiangalia kipindi hichi cha baridi ujue. Kwa hiyo nikilala naye ujue mimi nitamkaza.
Pablo, Pablo, Pablo.
Nisikilize kwa umakini. Mimi natoka, ninaelekea kazini. Hivyo kuna mambo hayo Mawili ya kuzingatia. Umenielewa? Jambo la kwanza, hakikisha hakuna mtu yeyote anaingia humu ndani bila ruhusa yangu mimi.
Sawa.
Na jambo la pili, hakikisha Nora hatoki humu ndani kwenda mahala popote pale, kwa sababu yeye ni mke wangu mtarajiwa, hivyo haruhusiwi kuzurura zurura pasipokuwa na mpangilio. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu, hilo halina shida.
Zingatia hayo.
Halo? Huyu Kisaya ameshaondoka, ameelekea kazini muda huu.
Sawa. Pablo.
Yes sir.
Kisaya ameondoka pale nyumbani. Sasa wewe nenda pale nyumbani ukafanya uchunguzi na upelelezi kwa njia zile nilizokuelekeza. Ukifika pale nyumbani, yule mlinzi atakupa ushirikiano wote na atakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Sawa.
Okay, sawa.
Good luck.
Wewe unaelekea wapi? Bosi amesema usitoke humu ndani.
Wewe fuata yako na usifuate yangu.
Halo, Nora ametoka hapa sasa hivi.
Sawa, hebu mfuatilie sasa hivi uone anapitia njia gani.
Basi sawa.
Amepita njia kwenda bondeni huko.
Okay, sawa. Pablo,
Niambie kaka.
inasemekana Nora ametoka sasa hivi nyumbani na amepita njia ya bondeni. Kwa hiyo na wewe pitia njia ya bondeni umfuatilie tujue anaelekea wapi.
Baridi imeisha.
Okay.
Da, shit.
Mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Oh, yeah. Hey. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo hayaendi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,